Karibu tuendelee nawe katika Morning Trumpet, na kama ambavyo tumekujuza awali, tutazungumza hasa kuhusiana na kile ambacho kinajiri kule Ufaransa, ikiwa hivi karibuni kulikuwa na tukio likimhusisha kijana mwenye umri wa miaka 17 mwenye asili ya Algeria pamoja na Moroko, kijana huyo kupigwa risasi, na tukio hili lilitafsiriwa kwa namna tofauti na watu mbalimbali, lakini liliibua hisia za wengi ikiwemo kuwa na maandamano katika maeneo mbalimbali na likihusishwa hasa na masuala ya ubaguzi wa rangi ama sheria kuchukua tu hatua pale ambapo inamhusisha mtu ambaye si mwenye asili ya Ufaransa. Tutazungumza hapa na kujadili kwa kina kuhusiana na hali ya maisha pamoja na kisiasa hususan kule Ufaransa. Tuko hapa na Joseph Kenene ambaye ni Mtanzania anayefanya shughuli zake kule Ufaransa. Karibu sana Joseph.
Asante sana.
Naam, naona ulikuwa na neno la kuongeza.
Nataka nimwambie kofia ya Kifaransa.
Hapana, ipo kila mahali.
So, yeah.
Naam, tuanze kwa tafsiri hii na kitendo hicho ambacho kimefanyika kwa kijana huyo wa miaka 17 kutafsiriwa kuwa na ubaguzi wa rangi, na imetajwa si tu kwa tukio hili, lakini kumekuwa pia na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kwanza hili, kwa sababu umeishi kule pia, lina uhalisia ya kiasi gani?
Tukio hili kuhusishwa na ubaguzi linachukua uhalisia kwa asilimia kubwa kwa sababu ya sehemu lililotokea. Kwanza tuangalie limetokea wapi na kwa nini limetokea. Limetokea Nanterre, ni moja ya sub-hub za Paris ama banlieue. Ni maeneo ambayo yalianzishwa mwishoni wa miaka ya banlieue ama jurisdiction areas ambazo zilitengwa mahususi kuwaweka watu wa kada fulani.
Sababu na maisha.
Ikumbuke baada ya vita Ufaransa iliingia katika kipindi cha housing crisis na ikaanza kutengeneza makazi haya ili kuwaweka watu wengi mahali pamoja. Sasa mwaka 70 kule Lyon walichukua watu wengi sana na kuwaweka sehemu moja, hasa waliokuwa wakitoka ukanda wa nchi kama Algeria, Morocco ama makoloni ya Ufaransa ambao walikimbia zile nchi kwa sababu walikuwa wanahesabika kama wasaliti. Sasa baada ya kuja kule, serikali ya Ufaransa iliwatenga. Sasa miaka imepita mingi, miongo takriban minne, kumekuwa na generation kama mbili au tatu. Na makundi haya yamekuwa yakitengwa na jamii, hata hali yao ya maisha imekuwa kidogo ni tofauti na Wafaransa wengine. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la vijana sasa katika jamii hizo ambao limeanza kuibuka sasa hivi ambao takriban asilimia 40 hawana ajira. Na katika data za sasa hivi ni kwamba vijana wa Ufaransa asilimia 10 wana belong kwenye hizo sub-hub. Kwa hiyo kumekuwa na polisi wakija kwa wingi sana kufanya upekuzi kila mara kuangalia hali za uhalifu na usalama ambayo imejenga hofu kwa vijana wale wakiona polisi wanakimbia. Kwa hiyo tukio la juzi la Nahel alivyosimamishwa na polisi, naye aliwasha gari na kukimbia. Na ikumbukwe mwaka 2017 kuna reform ilifanyika katika sheria ya kushuti. Polisi walipewa listi ya matukio mengi ya kushuti ikiwemo tukio kama hilo la gari ambayo inahatarisha usalama wa polisi. Kwa mlolongo wote huu wa wapi imetokea jamii ile, mtengano wa kijamii imesababisha sasa mwaka huu limekuja kulipuka bomu hilo la muda mrefu, na moja kwa moja ni vigumu kulitenganisha na ubaguzi.
Na kile ambacho kinatafsiriwa ni kwamba sheria sawa zipo, lakini zinaonekana zikifanyiwa kazi tu kwa wale watu ambao hawana asili ya Ufaransa, lakini tukio hilo lingemtokea mtu mwenye asili ya Ufaransa, huenda simulizi ingekuwa tofauti.
Ni kweli na ni vigumu sana kutenganisha kama lingemtokea mwenye asili ya Ufaransa kwa sababu sehemu nyingi ambazo wanaishi Wafaransa kama Wafaransa ni mara chache kunakuwa na patrol za polisi. Kwa maeneo haya ambayo yamekuwa wakiishi wageni hasa kutoka ukanda wa Afrika ya Kaskazini na Afrika ya Magharibi yamekuwa mara nyingi yakitembelewa na polisi kulingana na kuwepo kwa vikundi mbalimbali. Kwa kumekuwa na matukio ya shooting mara nyingi, ili ni la tatu kwa mwaka huu na la 15 kuanzia mwaka jana. Kwa lingetokea kwa Mfaransa pengine kwanza ingekuwa ni vigumu kutokea na kwa sababu kuna hiyo race card watu wanaicheza, likitokea kwa mtu ambaye sio mwenye asili ya Ufaransa linapata mwamko na hisia kali sana. Kwa hiyo ni vigumu kulitenganisha ama kulilinganisha ingekuwaje kama likitokea kwa Mfaransa kwa sababu Kati ya matukio haya ni kama asilimia chini ya 5 yanatokea kwa Mfaransa, na haya mara nyingi yanakuwa hayaendi na hisia kali kiasi hichi.
Sawia. Maana yake ni kwamba ile uliotuambia kwamba wana kwenda kufanya patrol zaidi katika maeneo ya
Banlieue.
watu ambao ni wageni hasa kutoka Afrika Kaskazini. Maana yake ni kwamba ni kama wana wasiwasi hivi kwamba hawa watu wanafanya uhalifu, sio maana yake? Na kuna uhalisia kwamba pengine hivyo vikundi vina rekodi ya kujihusisha na masuala ya uhalifu.
Vikundi hivi kweli vina rekodi ya kujishughulisha na uhalifu. Kwa mfano, kama nilivyosema miaka ya nyuma, kuna kundi kubwa sana lilichukuliwa watu kama 900,000 hivi waliokuwa wakifanya kazi na serikali ya Ufaransa katika makoloni ya Ufaransa. Baada ya vita kupiganwa, nchi zile zikapata uhuru wake, walichukuliwa na Wafaransa kupelekwa Ufaransa kwa ajili ya usalama wao. Wakawekwa kwenye makazi hayo. Sasa kukaja na wimbi kubwa la immigrants au wakimbizi na wazamiaji ambao nao walikuwa wakichukuliwa wanapelekwa kwenye maeneo hayo. Sasa makundi haya yamekuwa kidogo yakihudumiwa na mfuko wa Social Security, japokuwa ni kwa kiasi kidogo. Kwa hivyo amejikuta yakiishi katika hali duni kwa muda mrefu ukilinganishwa na makundi mengine. Sasa jambo hilo linapelekea vijana hawa ambao wanakuwa wengi hawana shughuli rasmi wanaanza kujihusisha na uhalifu, na kumekuwa na mauaji hasa ya kushambulia watu mitaani, kupora vitu. Kwa hiyo serikali ya Ufaransa ikapelekea kudeploy polisi wengi katika maeneo yale mara kwa mara ili kwenda kufanya patrol, kukagua silaha, na hata kwenye miji kama ya Marseille ambako ndio kuna asilimia kubwa sana ya wageni, kumekuwa na makundi ya kihalifu yakifanya matukio mengi mengi. Kwa hiyo polisi wamekuwa wakatiki kule, imekuwa ni wameshazoeleka. Kwa hiyo wakija wanakimbiwa, wakija wanakimbiwa, na ndio matokeo yake yamekuja kuonekana sasa hivi. Na kwa kumbukumbu tu, ni tukio la mara ya pili katika historia hivi karibuni. Mwaka 2015 lilitokea jingine kama hili ambapo vijana wawili waliuliwa pia na polisi, na lilipelekea serikali ya wakati ule kuitisha state of emergency, japokuwa Rais Macron muda huo amekataa kuitisha hatua ya dharura, ila amedeploy tu.
Wakati ule alikuwepo Francois Hollande.
Na hii pia inaingia kwenye kisiasa. Umesema Francois Hollande. Francois Hollande alikuwa ni right wing. No, huyo ni Nicolas Sarkozy alikuwa ni right wing.
Nicolas Sarkozy.
Now right wing au wahafidhina wanajinasibisha zaidi na asili ya Ufaransa na kukataa immigrants, lakini naye aliona tatizo hili, hakuchukua hatua yani ya kuweka usawa kwenye hizi jamii ama kuwasambaza watu hawa. Baadaye akaja Francois Hollande ambaye alikuwa ni far left wing. Yeye pia akaona tatizo hili lakini hakuchukua hatua. Sasa hivi kaingia Macron ambaye yeye ni center, ndio imekuja yuko katikati hapo.
Yeye yuko hapo katikati.
Sasa imekuja kuibukia kwenye kipindi chake, lakini kiufupi mbegu hii ilipandwa kipindi cha nyuma. Hao wote walikuja wakaahidi, lakini hawakuchukua hatua. Macron kipindi cha kampeni zake mwaka 2017 aliahidi kufanya reforms ili kuweka usawa zaidi kwenye jamii na kuwasaidia makundi haya yanayoishi kwenye banlieue kiuchumi na hasa kuleta ile social integration, lakini amefanikiwa kwa asilimia ndogo sana. Sasa limechukua tena sura ya kisiasa sasa hivi. Kama ukiona huyu left wing mwingine Jean-Luc Mélenchon, yeye amekataa kupinga kitendo hichi, wakati Marine Le Pen huyu right wing akicondemn
Ambaye alikuwa anagombea
na Macron, kwa sababu yeye anajinasibisha sana na manationalist, Ufaransa kwanza, right wing.
yeye ni right wing.
Kwa hiyo yeye ameonekana upande wa
Kwa kiufupi wakati mzuri kwa wageni Ufaransa ni kipindi cha Francois Hollande, sio? Ambaye alikuwa far left wing.
kipindi alikuwa far left wing,
Mrengo wa kushoto. Yeye anaamini katika usawa na kuwapa nafasi watu kutoka nje.
sawa sawa. Na hata Macron kidogo yeye ameshindwa kuchukua kuwa far right ama left, amekuwa katikati, japokuwa siasa za wapinzani wake wa far right wanamfanya kidogo aegemee kushoto, ili aendelee kusurvive kwenye ulimwengu wa siasa za Ufaransa.
Upande.
Sasa wewe umeishi pale Ufaransa miaka mingi, kwa unaonaje bado Ufaransa inaweza ikawa ni tumaini La sehemu ya Ulaya ambayo ina kiwango kidogo cha ubaguzi, kwa sababu imesifika hivyo na imekuwa ni jambo la kihistoria hata tangu wanatutawala wao walikuwa ni tofauti na wakoloni wa Uingereza na Wajerumani. Wao kidogo walikuwa wanatuaminisha kwamba sisi ni kama wao katika ile sera yao ya assimilation. Na imekuwa hivyo miaka yote, hata Ufaransa. Ndio maana sasa hivi kuna asilimia kubwa, nafikiri ndio nchi ya Ulaya yenye wageni wengi kuliko nchi nyingine zote, ama tunaweza kusema nchi kwa namtania mwenzangu nikamwambia watu naangalia kombe la dunia, nikamwambia ukiangalia timu ya taifa ya Ufaransa wakati inacheza na Morocco unaweza ukafikiri, ukiambiwa hawa ni wazungu alafu hao wengine ni Waafrika unaweza ukakataa. Bado tunaweza kuwa na matumaini kwamba Ufaransa bado ni salama kwa wageni hasa kutoka Afrika.
Matumaini yapo kwa sababu kuna aina ya wageni, kuna wageni ambao tuseme wanaenda kufanya kazi labda profession, kuna wageni ambao ni migrants, kuna wazamiaji na kadhalika. Kwa hiyo kuna hili kundi tu ambalo nadhani mfumo wenyewe wa kiutawala wa Ufaransa ulitengeneza kipindi hicho ikiamini kwamba inawasaidia bila kujua in the long run itakuja ilete maafa kama haya. Kwa bado ni salama ukilinganisha na sehemu zingine hasa kiubaguzi. Kwanza ukiangalia zile misingi za Republique Francaise ama Republic ya Ufaransa ni fraternity, equality na nali egalite, fraternite na ya tatu liberty, kwamba usawa, uhuru na fraternity. Kwa hiyo ni principle ambazo zimekuwa zikiwaguide Ufaransa na hasa katika sera yao ya inaitwa hii laicite ama secularism, kwamba usimuidentify mtu kwa rangi yake ama origin yake.
Au dini yake.
Yes, kila Mfaransa ni Mfaransa halisi. Kwa hiyo kwa mataifa mengine ya Ulaya kidogo yanakuwa yanazidiwa na Ufaransa kwa level hiyo ya kuwa na wageni na kutoa usawa huu. Ndio maana unaona kwenye kombe la dunia kulikuwa na watu wengi wenye asili isiyokuwa ya Ufaransa.
Kikosi cha watu 11 wakuta watu 6 au 7 wote ni weusi. Sasa nakushukuru sana Kenene, na bila shaka wewe kwa upande wako hujapata changamoto yoyote na maisha ukiwa kule, mambo yanakwenda vizuri, sio?
Kweli kwa upande wangu kwa nchi chache ambazo nimezitembelea, nadhani Ufaransa bado ni sehemu welcoming, licha tu ya changamoto hizo chache chache za vikundi kuibuka ibuka hapa na pale, lakini bado ni nchi ambayo iko imefunguka sana na inakaribisha watu na pia kuna hali nzuri ya kimaisha.
Basi ukifika kule bwana, wakaribishe waje Tanzania kwa wingi, waambie huku kuna mambo mazuri na waje kutalii na vitu kama hivyo. Shukrani sana kwa kutembelea na tunakutakia majukumu mema, lakini pia hata utakaporejea Ufaransa mambo yawe vizuri.
Asante sana, good luck.
Naam, shukrani sana. Ni Joseph Kenene ambaye ni miongoni mwa Watanzania ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao kule Ufaransa ama wamekuwa wakiishi Ufaransa. Tunakamilisha hivyo, lakini kabla ya kuingia kwenye hoja katika mjadala tutakaokuwa nao leo, siku ya idadi ya watu duniani ama World Population Day, hebu tuangalie nukuu ya leo inasema nini.
Azam TV, burudani kwa wote.